Napenda kushukuru uongozi wa maandalizi haya yote chini ya binti yetu Neema. Mungu awabariki kwa maandalizi haya yote, na ninapenda kupongeza uliyefika hapa. Hongera umefika. Hongera sana umefika, lakini nashangaa pia wenzetu wako wapi? Mambo yenyewe mbona mazuri kwa kuangalia ratiba tu kama mazuri, lakini mimi mwenyewe nimekuja kwa sababu naheshimu somo mnaoenda kujifunza. Pia naheshimu sana kusanyiko lenu. Sikuhitaji maelezo mengi, lakini nikajua mabinti wenye akili timamu kama nyie kikaa mahali pamoja na hasa kuzungumzia jambo la akili timamu, Bwana yumkini atatenda. Kuna mtu atapona na mtu ajiandae kupona leo. Lakini niwaombe tu kwamba kabla hata sijasema na hamjasikia chochote, niseme hii mmekuja kusalimia tu, lakini mjipange vizuri upya. Sielewi kama mabinti ndio nyie, lakini najua nyie ndio pioneers. Ninyi ndio wale wapelelezi wawili walioleta taarifa ya ushindi. Yeye ndio kikundi cha wakina Joshua na wakina Caleb wao. Mungu awabariki sana. Sasa nimetakiwa nifungue semina hii kuhusu emotional and spiritual wellness, kuwa mzima kihisia au kiakili na kiroho. Na Bwana Yesu ni uzima. Amina. Na yeye alikuja ili tuwe na uzima, kisha tuwe nao tele. Na uzima huo uwemo akilini, uwemo moyoni, uwemo mwilini, uwemo kwenye future ya mtu. Na narudia tena kuwapongeza mlioandaa jambo hili. Biblia imesema wazi katika Warumi sura ile ya 12 inapozungumzia juu ya karama, mstari wa 6 inasema, kwa kuwa tuna karama zilizo mbalimbali kwa kadri ya neema niliyopewa, ikiwa na unabii mtu atoe unabii, ikiwa kwa kadri ya imani na mtu na imani mtu kwa kadri ya imani. 7, ikiwa huduma tuwemo katika huduma yetu, mwenye kufundisha katika kufundisha kwake. Nitaka nishikilie hilo tu kwamba hapa tumekuja kufundishwa kwa sababu kuna watu wamesukumwa na Roho Mtakatifu, lazima haya yafundishike. Na niseme ukweli, tunahubiri, tunafundisha makanisani, lakini somo la leo limekusudiwa kwa wahusika. Amina watakatifu. Amina watakatifu. Na hilo nililosomea sio andiko langu kuu. Andiko langu kuu ni Wagalatia 5:16. Wagalatia 5:16. Na wapongeza mlioandaa semina hii kwa sababu mmeandaa wakati wa Pentecost. Na mimi sitaki kuvuka mipaka, nitasoma hiyo hilo linahusiana na Pentecost. Biblia inasema, basi nasema, na mimi nasema Bwana asema, enendeni kwa Roho, wala hamtazitimiza kamwe tamaa za mwili. Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho hushindana na mwili, kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayotaka. Tuko hapa kwa sababu tunataka ufanye unayotaka kwa ajili ya kumpendeza Mungu wako. Amina. Sasa twende pamoja. Mko tayari utakatifu? Ukiangalia mistari inayoendelea baada ya hapo, kuna mambo ambayo si ajabu utajiuliza kwa mchungaji naye anatusomea na haya. Mstari wa 17, 18 unasema, lakini mkiongozwa na Roho hampo chini ya sheria, basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi. Najua mchungaji, tumeokoka, hayo yote tumeacha. Sasa nataka kuleta kwenye mstari wa 20 ambao ndio nataka nisisitize kidogo. Ibada ya sanamu. Sisi hatuabudu sanamu. Uchawi, sisi hatumo.
Lakini kuna hayo ambayo yanahusika na emotional and spiritual wellness. Uadui, hebu sema uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina na faraka, hata uzushi, hata husuda. Haya mambo yanahusika sana na akili yetu na hisia za mtu. Kwa hiyo hata ningeondoka sasa hivi ningesema enendeni kwa Roho, hata hisia zetu zitapona. Kwa ufupi ni hivi, kuna uhusiano mkubwa sana wa hisia za mtu na jinsi atakavyoendelea kiroho. Kuna uhusiano mkubwa sana kati ya hisia zako wewe na jinsi utakavyoshinda majaribu. Kuna uhusiano mkubwa sana na jinsi utakavyohudumu, yaani emotional wellness. Hisia za mtu zina nguvu kubwa ya kumfanya atakuwa ni nani. Na leo muombe Mungu, nataka nipone. Kuna siku moja nilikuwa nimetoka sijui Nairobi, sijui Kampala, sijui nikawa na kitabu fulani, nilikuwa nimetoka Kampala. Kanazungumza habari za depression. Nikasoma soma jinsi depression inavyowazuru watu. Nikafika mahali wanasema kila mtu ana kiwango fulani cha depression. Nikakatupilia mbali. Sema yani maana hata mimi nahusika. Sasa mimi sijui nilikuwa na hasira, sijui na mimi hapo hapo ndio hiyo depression sijui, lakini nikafanya nini? Akachana nayo mambo yasiyonihusu. Kila mtu, yani hata mimi nimeokoka. Lakini napenda kusema, hebu nipate vijana kama 8 hapa. Kwa haraka haraka tu, mabinti kama 8 hapa. Warefu na wafupi wote pamoja. Jamani, ndio mwendo wenyewe huo. 8 people. Aha, mko 8, si ndio? Nani ana moyo wa kuchangamka katikati yenu? Ehe, wengine hawajanyosha, mimi sikuwakataza. Sasa takwimu za dunia zinasema hisia, matatizo ya hisia za akili, matatizo ya emotional wellness. Ukikusanya kundi kama hili, mnaona wanavyopendeza. Hebu tabasamu basi kwa mnaowatazama. Naona wanavyotabasamu eh? Sasa watabasamu au wasiwatabasamu, mmoja wao sio hapa, lakini mmoja wao ana stress, mmoja wao ana pressure. Hiyo ndio takwimu za dunia. Kwa unapozungumza sasa hivi ni tatizo kubwa. Ukienda Muhimbili kuna kikosi, department inahusika na watu wenye shida ya tatizo la akili. Mungu wangu ni kubwa. Ndugu zangu ni kubwa. Na ninataka niwaambie, kuna mtu ameokoka hapa ndani? Watu wengi wanajua kila kitu ni pepo. Sio kila kitu ni pepo. Ila ukiruhusu unwellness, usipoenenda kwa roho, ukaruhusu akili isiende vizuri, na mapepo yatapata pa kupaki. Mnanielewa jamani? Pepo anapenda kupaki kwenye uchafu, pale palipokaa vibaya. Na kukaa vibaya hakujalishi wewe mwovu sio mwovu, inategemea unaendeleaje. Hata kama ningetoka sasa hivi, enenda kwa roho. Na nyie mliosimama hapa, asiwepo hata mmoja, mwenende kwa roho, nendeni mkaketi. Nilikuja kushangaa kadri ninavyokuwa, kwa neema ya Mungu nimetembea hapo kwenye miji mikubwa mikubwa kidogo, Zanzibar nimeenda hapo na kwingine huko nje Ulaya nimeendako. Ndugu zangu, ni kuna majiji unakuta kwenye shopping mall kama Mlimani City hiyo au mara mbili, Watu wanaotembea tu, yani wanaotembea wameenda shopping, labda korido hii wanajaza, yani utadhani siafu. Wengi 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 wengi, wengine wanacheka, wengine wameshika vitu mkononi, wengine wanatafuna, wengine wanafanyaje, lakini pesa wanazo, ma TV wanayo, masimu makubwa wanayo, lakini katika majiji makubwa hayo hayo wenye emotional unwellness ni wengi sana. Watu ambao hisia zao kiakili zimekaa vibaya ni wengi, ni wengi, ni wengi. Kule Marekani kuna madaraja marefu, sasa China imewazidi sasa hivi. Kuna daraja moja sio ni Los Angeles, sio ni wapi huko. Yaani nasikia lenyewe limekuwa maarufu, mtu anafika pale, anaweza kapaki gari yake, anatazama, yuko juu ya daraja kubwa refu, anacheka cheka alafu anajitosa kwenye maji na kufa. Niwahi kuona siku moja nilikuwa kwenye gari pale Magomeni pale. Magomeni sio mapipa, kuja hivi kidogo baada ya polisi. Nikashangaa gari moja inakuja, kijana mmoja akatokea huko, kakimbia kakimbia, akajogi kajogi, akapunga hivi, alafu akajitupa kwenye gari kamgonga poa. Spiritual and emotional unwellness. Kuna wengine msomi mmoja, wale wenye akili nyingi. Nakumbuka zamani nilipokuwa mwanafunzi nikawa namshuhudia, bwana wewe tunakunywa chai hivi. Sasa bwana wewe okoka sasa. Akasema, lokole bwana mimi nawajua. Mpaka apitie traumatic experience ndio anaokoka. Traumatic nini? Sasa hizi zetu zile ilikuwa mtu ukipata GPA nzuri unachaguliwa uwe mwalimu wa chuo kikuu. Na yeye alijua ni mimi nimo. Akashangaa kufaulu ni kama kufaulu ulifaulu au kufaulu, alafu hakuwemo katika waliopaswa kuwa walimu. Emotional unwellness yake ikafanya nini? Akajinyonga. Niwahi kupata taarifa nchi kama Japani imeendelea kupita kiasi, lakini wapweke ni wengi. Wapweke ni wengi. Yaani unapozungumza wapweke ni kwamba mtu katikati ya watu lakini bado ni mpweke katikati ya maelfu ya magorofa na magorofa, mpaka inabidi wale watu wa Site na watu wa Dawasco wanaangalia kwenye mita ya maji, huko kuna uhai huko. Wakiangalia mita ilikuwa inasoma 19, na hasa wale wanawake wale watu wazima wazima. Alafu kesho anakuta 19 hiyo hiyo, kesho kuta anakuta 19 hiyo hiyo, anajua hapa kuna hatari. Wanaenda kugonga mlango, wengine wanakuta wamekufa. Kwa sababu gani? Loneliness. Amechoka, hana wa kukaa naye, hana wa kumfariji, hakuna kufanya nini. Spiritual au na emotional unwellness. Sasa kwa kuwa mimi ni mfunguzi, yatazungumzwa huko mbele, ila mimi niseme hivi, ndugu zanguni, kukaa vizuri kihisia ni jambo la rohoni, ni jambo la rohoni. Turuhusu akili yetu itawaliwe na roho, turuhusu hisia zetu zitawaliwe na roho, kwa sababu hisia zetu zina nguvu ya kutusaidia hata maamuzi tuyafanyayo. Ukiongea na mabinti, kuna mabinti wengi wamejeruhiwa na majeruhi mengine hayatoki haraka. Kuna jamaa katabasamu tabasamu akasema nakupenda, baadaye akamchukua rafiki yake, akamchukua rafiki yako. Unaumia mtu mpaka baada ya miaka 40 anaumia, mpaka hata akijaribu kuingia kwenye ndoa baada asema lakini aliniumiza, lakini hapana. Enenda kwa roho utapona. Kwa sababu roho ndio mwenye mipango iliyo bora zaidi kuliko machaguzi yako. Mnanielewa jamani? Kwa hiyo hata katika mahusiano, kama mtu hajakaa sawa sawa, Akatokea hata mlevi, hey, I love you dear, I love you dear. Hey, kaniambia, yani hujawahi kuniambia, huyu kaniambia, basi unajitupa. Watu wasipokaa vizuri katika hisia zao, hata maamuzi ya mahusiano wanajitupaga. Anakuja kujuta baadaye. Wengine anajeruhiwa leo, hata atakapokuja wa kweli anasema mimi kama mwanaume nitakuja kumkubalia mwanaume. Haiwezekani. Nakumbuka kulikuwa na dada mmoja wa Kiganda alikuwa anasoma SUA. Wale wazuri kabisa, wenye akili za kutosha. Kuna jamaa akamgusa akamwachia, kama nitakuja kuolewa mimi, kama nitakuja kuguswa na mtu. Hapana, uponywe. Mtu aponywe. Kaa vizuri, akili yako iweke vizuri. Don't allow someone's weakness to weaken you. Usiruhusu udhaifu wa yeyote ukudhoofisha akili yako. Alafu bwana, kama vile haitoshi, hisia zako za akili zinaathiri hata ibada. Ukikaa vibaya kiakili, sio pepo, hamna pepo hapo, ni akili tu, umeruhusu tu akili zako ziende huko mbali. Hata ibada wenzako wanasema haleluya, unaishia kuwatazama nyuso, hata mikono inakuwa mizito. Na Ibilisi anasema hata wewe unaabudu, hukumbuki kwamba jamaa alikuambia hivi. No, worship the Lord, enenda kwa Roho, mruhusu Roho. Sasa mwingine anasema, wewe mchungaji, wewe hujui tu. Mimi na mimi jamani nilikuwa kijana, amina. Nimeishi Dar es Salaam hii ya kutosha, nimeishi na vijijini ya kutosha, na wakorofi ninawajua, wazuri nawajua vile vile. Njia ya mkato ni Roho Mtakatifu. Roho ni mwalimu, Roho ni mfariji, Roho ni kiongozi, Roho anayajua yote. Fanya urafiki na yeye, utakaa salama. Fadhaa zitaepuka. Na ukitaka kujua, hata Yesu alipokuwa naondoka hakuachia viwanja, hakuachia hey, sasa akaunti yangu iko pale. Hapana, alichowaachia ni emotional wellness. Msifadhaike mioyoni. Kuna mtu anaelewa jamani? Msifadhaike mioyoni mwenu. Emotional wellness inakusaidia ukapambana na mifadhaiko. Na kadri tunavyoendelea katika siku hizi za mwisho, maasi yameongezeka, fedheha zinaongezeka, fadhaa zinaongezeka. Tunamhitaji Roho Mtakatifu. Na ndio maana tusiigize namna ya dunia hii. Ukisoma vitabu kadhaa vya saikolojia utaona kwamba kuna majamani mazito, mengine ni mamilionea, mengine ni mastaa, lakini kuna mahali ukigusa tu anaanza kulia. Anaanza kulia, umegusa mahali ambapo hajakaa sawa. Laiti angeelewa yote, ndugu zanguni. Takwimu zinasema mabinti 8, mmoja ana stress, mmoja na anxiety, tashwishi, mmoja na pressure, mmoja na yumba. Na zipo excuse ambazo watu wanatoa. Unajua mimi bwana ndivyo nilivyo bwana, mimi haiba yangu. Mimi sitaki mambo kama haya. Mimi mambo kama haya kweli yanani put off. Ni kweli yanakuput off, lakini usiache mlango wa kuwa put off. Usiende kubaya. Kule Muhimbili shida watu ambao emotional illness zimekaa vibaya, wamezidiwa mpaka wanapanga leo ni ya Kinondoni, wiki ijayo ni ya siku fulani ni ya watu wa Temeke, yani wamezidiwa. Na heri unalisikia hili mapema. Kaa vizuri na Roho Mtakatifu. Tengeneza ibada za kwako mwenyewe.
Imba nyimbo hata kama sio mwanakwaya, hata kama sauti ya nane, you can sing for yourself, for the Lord yourself. Kila mwenye pumzi afanye nini? Amsifu Bwana. Jifunze kusamehe, jifunze kuyatupa, jifunze kuokoa, kujiokoa, kujitenga na yale na vyanzo vinavyoharibu emotional wellness. Yaani emotional wellness ikiharibika, spiritual wellness ndio inakwenda haraka. Nakumbuka vijana wawili wamewahi kunijia, lakini hawakuwa wasichana, walikuwa wanaume. Hapa naongea na wasichana. Mmoja, mchungaji, naomba maombi, naomba maombi. He, nini mwanangu? Unajua anasoma kwenye vyuo vikuu vyenu hivi hivi. Mmoja alikuwa anasoma cha kwenu hiki cha ardhi, mwingine alikuwa ametoka sijui mlimani. Nini? Lakini mchungaji, niseme ukweli mimi bwana, hii shida bwana imenipata kwa sababu nilikuwa natazama picha za ngono. Picha za nini? Za ngono. Kumbe one of the enemies of emotional wellness, mojawapo ya adui wa hisia za kiakili ni mitandao hii. Inakutafuna, unadhani inachekesha, inatafuna, kumbe yule kijana yamemtafuna hayo, yamemtafuna, yameanza kuathiri hata uwezo wake wa kusoma, kwa sababu ile ni roho. Amina. Lakini wewe unaenda kwa akili, tunasema wengine wanakuwa wanatafuta na sababu, let me, ngoja nione bwana, na mimi nimeanza kukua bwana, ili wewe kuna mambo usiyaguse utapona. Kuna mambo usiyachungulia, hata kama anasema open, na dhambi nyingi lazima usaini. Utakuta unataka kuona hapo, hebu click, kama ndio click yes. Wewe una click yes, umeumia. Kwa hiyo jamaa shule inamshinda, kosa nini? Mind yake ikaingia kwenye kutazama visivyopaswa kutazama, emotions yake ikabadilika, akisoma havisomeki, akijibu havijibiki, hata na ametoka kijijini huko hata hafai tena. Shule inamkataa na future inaweza kumkataa mtu. Emotional wellness, ukikaa vizuri kiakili, hata kupendeka unapendeka. Haijalishi una sura gani, hata kama ungekuwa na sura kama ya kwangu, utapendeka tu. Kwa taarifa yenu, wanaume wanaotafuta mrembo tu sio wote. Kuna urembo ambao unazidi urembo wa sura. Urembo wa sura ni wa muda tu, lakini kuna urembo wa mtu, nafsi ya mtu aliyekaa vizuri. Kuna mtu ananielewa mtakatifu? Kwa hiyo tunapozungumza juu ya jambo hili na mtakapoanza kulizungumza vizuri, naamini mtasitiza, mtakumbuka haya. Lakini nimesema hivi, hakuna haiba isiyotawalika na Roho Mtakatifu. Kama we ni sanguine, utatawalika na Roho Mtakatifu. Kama ni wewe melancholy, sio jina lingine, hayo mengine utamalizia, utatawalika na Roho Mtakatifu na utatembea vizuri. Na hilo kwa sababu wewe Mungu, Roho yeye ana uwezo wote. Na haijalishi. Jambo lingine nimalizie hili, na nina dakika zangu mbili za kumalizia au moja. Kuna wengine tulikotoka tunakujua sisi, kilichotupata tunakijua, na vingine hata wenzetu hawajui, lakini wewe unajua ulipita mahali ukaumia vibaya. Pona katika jina la Yesu. Roho Mtakatifu akufariji. Funga ukurasa huo leo, funga ukurasa huo. Usiruhusu mzigo wa nyuma ukuharibie fursa zako zilizoko mbele. Hata Israeli walivyokuwa nalialia wakaambia, mnalia nini? Endeleeni mbele. Na mimi nasema endelea mbele. Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana. Petro wa kwanza 5:6-7. Ulio hodari naye atawakweza kwa wakati wake, huku mkimtwika fadhaa zenu Zote, maana yeye hujishughulisha na mambo yetu machache. Sawa? Sio machache, mambo yetu. Na Mungu ashughulike na mambo yako. Mungu ashughulike na mambo ya mtu aliyehudhuria semina hii. Mungu amponye mtu aliyehudhuria semina hii. Na kuanzia sasa tembea na Roho. You see the difference. Hebu tuombe jamani. Baba yetu na Mungu wetu, ninakushukuru kwa sababu umewakusudia mema watoto hawa. Na sasa Bwana, ponya mioyo hii, ponya future hizi, ponya hata maisha yao na masomo yao, katika jina Yesu Kristo. Amen. Amen. Basi baada ya maneno haya natangaza kwamba kongamano hili maalum, semina hii ya Princess in the Eyes of the Father, Emotional and Spiritual Wellness limefunguliwa rasmi katika jina la Mungu Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.